Sasa nisikilizeni kwa makini. Kwa mujibu wa sheria ya mafao ya utumishi wa kisiasa inaitwa Political Service Retirement Benefits Act ya mwaka 99, ilitungwa siku chache kabla Nyerere hajafa, by the way, na Mkapa. Inasema hivi kuhusiana na mafao ya spika. Kiongozi anayeacha kuwa kushikilia nafasi ya spika wa bunge atakuwa na haki ya kupata mafao yafuatayo baada ya kuacha kushikilia nafasi hiyo. A, gratuity. Gratuity ni nini? Ni kiinua mgongo? Kiinua mgongo, malipo ya kiinua mgongo ya 50% ya pesa zote alizowahi kuzipokea kama mshahara wakati akiwa spika. Kwa hiyo anza kuhesabu mishahara ya spika tangu mwaka 2015 mpaka leo, alafu angalie nusu yake. Nusu ya mishahara hiyo ni anapokea kama kiinua mgongo, gratuity. B, malipo ya pensheni kwa mwaka yatakayolipwa kila mwezi ambayo ni sawa na fedha na 80% ya mshahara anayelipwa spika wa sasa. Kwa hiyo kuanzia kesho na miezi yote itakayofuata, Spika Ndugai atapokea 80% ya mshahara wa atakayekuwa mrithi wake kwenye nafasi hiyo, pension mpaka atakapokufa. C, winding up allowance. Hii ni winding up ni nini? Ya kufungasha fungasha virago. Posho ya kufungasha fungasha virago vyake ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 24. Miezi 24 ni miaka miwili, sio? Posho ya kufungasha virago ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 24 wa spika wa sasa.
Ndio.
Mnanipata?
Aisee, tunakupata mheshimiwa.
Sijamalizana na nyie bado. D, gari moja atakayonunuliwa na serikali na atakayoitunza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ananunuliwa gari moja mpya. E, dereva. Atakuwa na dereva mpaka atakapoenda kaburini. Dereva atakayelipwa na serikali. F, diplomatic passport for him and for his spouse. Pasipoti ya kibalozi kwa ajili yake au mwenza wake. Kama ni mke ni mume, kama ni mume ni mke. Kwa Ndugai ni mke. G, lita 70 za mafuta kwa wiki. Mnanipata?
Tunakupata vizuri mheshimiwa.
Lita 70 za mafuta kwa wiki mpaka atakapo malizieni basi.
Mpaka atakapokufa.
Ehe.
Kufa.
H, maintenance allowance for motor vehicle at the rate equal to 40% of the fuel allowance. Sasa nitawatafsiria. Atapewa posho ya kuhudumia gari ambayo ni sawa na 70% ya allowance ya 40% ya allowance ya mafuta. Maana yake ni kwamba mafuta anapata lita 70 kwa wiki, sio?
Yes.
Mfanya kwa mwezi anapata lita 280. Sasa 40% ya lita 280, fanya mahesabu hapo. Ni lita ngapi?
Hiyo ni nini? Ni allowance ya kumaintain gari kwa mwezi ni lita 56. Gharama ya lita 56 mara bei ya petroli kwa mwezi, hiyo ni gari, ni gharama ya nini? Ya kuservice gari mpaka atakapo.
Atakapokufa.
Kwa hiyo wakati mnashangilia hapa, Speaker Ndugai is laughing all the way to the bank. Sawa sawa.
Sasa hapo Mheshimiwa Lissu, si ina maana tunakuwa na maspika wawili tayari, yaani kutakuwa na mishahara miwili inatolewa kwa maspika wawili, mmoja akiwa amekalia kiti, mwingine akiwa ameondoka kwenye kiti.
Ndiyo manake.